Majamaa, mimi nakwambia juu kama patai. So ni kama Sonko Rescue Team inataka kwenda kurudi. So iko hivi, kuna mjeze fulani anajulikana kama Mike Sonko. Huyu Mike Sonko alikuwa ni governor wapi hapa Maria ya Kanairo. So man between 2017 na 2019 kuna kesi fulani ilitokelezea. So huyu man alipelekwa kotiko na wajamaa nini wa Asset Recovery Agency wakisema huyu man wanashuku pesa yenye ako nayo kwa account yake hai make sense. Juu venye inadepositiwa alafu inakuwa inatolewa hai make sense, ni kama au huyu man anatumia kufanya nini? Kufanya money laundering. So si man akwenda kotiko kaambia kotiko ni aje hiyo account waifanye nini, waifreeze wakipiga uchunguzi. So kesi imekuwa ikituliaga mpaka leo Sonko alienda hapo na akaargue na wase wake kwa ni aje Sonko Kenya anasema yenyewe ni ukweli. Koti wakasema au wase wa Asset Recovery Agency hawaja prove that hiyo account ya Sonko imekuwa ikitumika kwa nini, kwa money laundering na vitu mbaya mbaya. So Sonko amefanya nini? Amefunguliwa ganji yake. Hiyo ni zaidi ya 500 million. Na ujue ganji ilikuwa imefriziwa, ndio ganji pili ilikuwa inasaidia kufanya nini? Operation ya Sonko Rescue Team. So Sonko Rescue Team high chances Sonko anaweza kaifufua in full force. Si ati ijakuwa imekuwa but ijakuwa venye ilikuwaga. So saa hii hiyo ganji imerudi Bolanda.